Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. E bwana, dakika tulizonazo sisi walimu wawili ni 14. Sasa 14 tunagawanya mara mbili, saba saba, dakika saba saba. Sasa hapo mtihani, yaani kuanzia saa 10:30 walimu wawili mpaka saa hizi. Kesho chuma chenu kiko motoni. Kesho nashika maiki mapema ndio nilipishe hii ya leo. Hebu chukua kipaza sauti dadangu, yaani dakika 14, hebu zigawanye mara mbili, saba. Hebu dada, unasema unaitwa nani? Stacia.
Steph.
Jina gumu,
Steph.
lakini lake gumu nashindwa kulitamka. Wacha niende hivyo hivyo. Sasa dada anauliza, katika hii dunia ambayo tuko nayo, ye mwenyewe amechanganyikiwa kwa sababu wanaona kuna watu wanafanya ibada siku ya Jumamosi, kisha anawaona watu wengine wanafanya ibada siku ya Jumapili, na pia anawaona watu wengine wanafanya ibada siku ya Ijumaa. Sasa kwanza mwenyewe ameshikwa na butwa. Je, ni siku gani ya kuabudu? Jibu lake dada yangu, kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 24 aya yake ya 36 kama sikosei.
Aya 24:36 Qur'ani inasema
Wewe dakika ni 14, gawanya kwa mbili, twende.
tayari mbili umekula, imebaki tano.
Nimekula mbili bado tano. Twende. Aha.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
Kuna watu Mungu anawaamrisha kwamba watu hawa waonekane kwa kusali nyakati tano. Teremka
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe humo na litajwe jina lake,
tena. Nyumba zenyewe Mungu mwenyewe kaamrisha kwamba watu wamtukuze Mwenyezi Mungu katika nyumba hizo, kisha baada ya kumtukuza Mwenyezi Mungu jina la Mungu litajwe katika nyumba hizo. Teremka, yaani misikiti ndiyo.
yani msikiti. Humtukuze humo asubuhi na jioni.
Basi hebu mpe dada.
Anayo
Kwa mujibu wa Qur'ani, kuna watu wanaambiwa waonekane kwa kusali nyakati ngapi? Eh? Tano. Unawajua hao? Hao watu unawajua? Huwajui, ni Waislamu. Kwa hiyo Waislamu hawana siku ya ibada. Siku zote Waislamu wanasali. Mfano, leo asubuhi saa 11 Waislamu walielekea msikiti wakaswali. Saa 7 walielekea msikitini wakaswali. Saa 10 tulielekea msikitini tukaswali. Saa hizi saa 12 tutaingia msikitini tukaswali. Kisha saa 2 usiku tunamaliza sala tano. Kwa hiyo Waislamu hatuna siku ya ibada, siku zote tunafanya ibada, ila kwa sababu dada yangu ni mdogo, anachokusudia ni kusanyiko, kwamba Waislamu mnakusanyika siku gani? Sura 62 yake ya 9. Hiyo ndio kusanyiko.
Aya 62:9 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, enyi mlioamini,
Twende. Aha. Sasa hapa Mungu anaongea na watu wake, tena anawaita kwa sifa nzuri, ya ayyuhalladhina amanu.
amanu
Hapa sasa kuna kitengo maalum, Mwenyezi Mungu anaongea na watu wake, na watu hawa aliwaita ya ayyuhalladhina amanu. Hawa ndio waliomwamini Mwenyezi Mungu, wakaamini Qur'ani, kisha wakamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi,
Kama katika hizo tatu haupo, hapo hujaitwa. Sasa msikilize Mungu anaongea na hawa watu, anawaambia nini? Teremka.
enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Asante. Aha. Sasa hapa Mungu anawaambia walioamini kwamba kukiadhiniwa kwa ajili ya sala Siku ya Ijumaa tufanyeje?
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Asante. Acheni biashara zenu, mkifanya hivi aha, na twende mwisho, maliza.
Kufanya hivi ni bora kwenu. Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni. Na itakapokwisha sala,
Baada ya kusha kuswali,
tawanyikeni katika ardhi.
tokeni msikitini mtawanyike katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo,
Mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Imetosha. Hebu mpe dada.
Anayo.
Kwa mujibu wa Uislamu, dadangu, hakuna siku ya ibada, ila kuna siku ya kusanyiko. Siku ya kusanyiko imetajwa. Mungu ameita ni siku gani?
Juma,
Ijumaa. Sasa swali nauliza, watu wa Jumapili wangekuwa hapa ningewauliza, lakini kwa sababu mtu wa Jumamosi uko, tunataka ushahidi. Wapi Mungu anasema watu waende ibada siku ya Jumamosi?
kabla sijajibu, ningependa kusema
Kabla hujajibu. Naam,
umesoma katika Quran kwa sababu unaamini Quran na we ni Muislamu.
ndio kabisa, na mimi ni Muislamu na
Yes. Mimi ni Msabato.
wewe ni Muislamu, ndio.
Nasoma Biblia na naamini Biblia.
Asante.
Katika kitabu cha Genesis about creation inasema vizuri Mungu aliumba siku sita, ya saba akapumzika.
Na ehe, sasa utuambie, hii siku ya saba aliyepumzika ndio wewe siku unafanya ibada?
Biblia imesema,
Anauliza tu, hiyo siku ambayo ya saba, huyo Mungu aliyepumzika siku ya saba, hiyo ndio siku yako ya kufanya ibada? Wewe sasa
ndio nakujibu.
nijibu,
Alipumzika siku ya Sabato
ya Sabato ndio wewe unafanya ibada?
na haijasemwa ni siku gani.
Hai, takbir!
According
Hebu dada kwanza nikupongeze, na naomba nimpongeze sana huyu dada. Kama kuna mtu alishawahi kusema ukweli katika ardhi ni huyu dada. Aliyazungumza huyu dada ametumia usomi kwamba Biblia haijataja kwamba Sabato ni Jumamosi. Huyu dada msomi, hakuna hata andiko moja katika Biblia lililoitaja Sabato kwamba ni Jumamosi. Wanaoifuata Sabato kwamba ni Jumamosi wamekuja kuichunguza Qur'ani peke yake ndio iliyotaja kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, lakini Biblia haikutaja. Dada, nakupa kongole. Sawa dadangu, wewe ni msomi, maneno uliyosema kweli kwa Biblia hayapo. Swali lingine ili nimemaliza dakika 7, nimpe mwalimu wangu mwingine. Uko na swali lingine?
dogo, Biblia imesema ni siku ya Sabato.
Kabisa
Umesema katika Quran inathibitisha Sabato ni Jumamosi, lakini kulingana na masiku kuna Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday hadi Saturday, siku saba.
kabisa. Na ndio ni siku 7
Hakuna mahali imesema Sunday ni siku ya kwanza ama Monday ni siku ya kwanza ikafikia siku ya
kabisa. Na kupongeza tena tena mara ya pili, dada anazungumza ukweli kwamba hiyo Biblia yenyewe haijawahi.
Maana nimeuliza.
Haya, sasa nataka leo, kuanzia leo, nataka kesho, nataka wewe kutumia maji. Msomaji umo?
Nimejaja.
9:10 Waibrania.
Mambo ya Waebrania, Hebrews 9:10.
The book of Hebrews, Hebrew 9:10 inasemaje? Haya, rudini vijana.
Tumia lita 5 ya maji. Inasema hivi.
Nani?
9.
Ngoja kidogo, ngoja bado nimalizane na huu kwanza.
Huyu alikataa mic akakimbia sasa.
Haya, soma hii, usijue time.
Inasema kwa kuwa
Inasemaje? Hebu sikiza vizuri. Kwa kuwa
ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
ni sheria kwa jinsi ya mwili,
vyakula na vinywaji
vyakula mbebeki.
Akasema yeye hawezi kusema.
Si wewe. Wewe una namna gani? Tulia wewe kwanza. Kwa Biblia inasema kwa kuwa ni sheria kwa jinsi ya mwili, chakula na nini na vinywaji. Sawa? Mtu akikula tena kunywa maji.
Ndio.
Haya, mtamalize.
Na kutawadha kwingine.
Kwingine na kwingine.
Mpe maiki.
Anayo mic.
Chukua maiki. Biblia inasema baada ya kula chakula na kunywa kuna kutawadha Kawangware na Githurai. Unanielewa?
Kabisa.
Imesema kwingine na kwingine.
Ingine
Unajua maana ya kutawadha? Mpatie kwa Biblia kusomee.
Tawadha.
Tawadha.
Angalia huku eh. Ndio hii. Nisomee mwenyewe mimi nimenajua.
Somee tu.
Yeah. Inasema tawadha, nawa, nawa, oga kabla ya kusali.
Aha. Ni nini? Nawa, oga, kabla mpe.
Anayo.
Kumbe kutawadha ni kufanyaje?
ni kuoga na kunawa.
Na kunawa. Na Biblia inasema ukikula chakula na ukunywe maji na ukunywe utawadhe kwingine. Hiyo ni lugha inatumika ya balagha. Sitaongea hivyo kwa sababu watoto hawajalala. Natumia balagha. Kwa hivyo naambiwa yaani utawadhe kwingine na kwingine. Utawadhe hapa Riruta na kule Satellite. Mtu anatumia sehemu ngapi binadamu?
Mbili.
Sehemu mbili.
Mbili.
Sasa unaambiwa ukishamaliza hiyo kazi utawadhe hizo sehemu ngapi?
Mbili.
Kwa hivyo kuanzia leo Biblia inasema inakufundisha huwa unatumia nini?
Maji.
Kwa hivyo kuanzia leo utawachana na mambo ya kweli rongo. Kweli rongo kakangu.
Kweli kwa Waislamu. Yes.
Siko Waislamu. Kwani nilikuwa nasoma kitabu gani? Nilikuwa nasoma kitabu gani?
Biblia
Na Biblia ni watu gani?
ni yao.
Kwa hivyo anyway, kwa sababu ya time, kesho mimi naona una maswali mazuri na wewe ni mtu mzuri, na kesho tuko hapa na tunamaliza lini?
Sunday.
Tunamaliza Sunday. Kwa hivyo kesho tuko hapa, tutakuja mapema. Mtu yote akona swali yoyote na ile makosa mnaonaga sio Waislamu tukifanya, tuulizeni hapo, tutawajibu. Sawa ndugu yangu? Haya, alafu Waislamu, niko na kitabu hapa na kitabu hiki ni chetu, ni sisi tumeandika walimu, inaitwa Uislamu ndani ya Bible and the Quran. Uislamu katika Biblia na Quran. Hii kitabu ni kizuri sana, kinakusaidia sana kufanya dawa wasiokuwa Waislamu. Yaani unawafundisha na pia inakufundisha wewe pia kufanya dawa. Kwa hivyo ule mtu atataka atatuona sisi walimu tuko hapa. Kwa hivyo nafikiri tutamalizia hapo tukisema wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho tukutane.